Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu,
Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo,
apenda watu,
Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya!
Hallelujah.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Yes.
Watu wa Tanga Muheza mupo? Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mpaka masela kule barabarani. Haleluya! Watu wewe, nasema Yesu yuko hapa. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Jamani, tuna habari njema. Habari njema inasema Mungu anakupenda. Mwambie jirani yako, Mungu anakupenda. Kuna watu wanapita katika changamoto mbalimbali, wanapita kwenye wakati mgumu mpaka naona hivi, Mungu kwa nini alinileta hapa duniani? Lakini utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Na kweli yetu ya leo, mwanzo tu ninakwambia Mungu anakupenda. Haleluya! Mwingine anashangaa, hajawahi ambiwa hata siku moja unapendwa. Leo Mungu anakwambia I love you. Sema mwa my God. Haleluya! Makofi na vigelegele. Hata kama hupendwi na watu, lakini taarifa, habari njema nilionayo jioni ya leo ya kwamba Mungu anakupenda. Haijalishi unapita kwenye wakati gani, haijalishi umekutana na mambo magumu kiasi gani, habari nilionayo ni kwamba Mungu anakupenda. Popote unaponisikiliza, Mungu anakupenda. Haleluya. Na mtu aweze kukwambia tu anakupenda asifanye chochote kwa ajili yako. Eti nakupenda, nakupenda, nakupenda. Kuna kitu lazima kifanyike Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia neno la Bwana. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu akafanya nini? Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Watu wangapi wanamwamini Yesu? Haleluya. Nakwambia hutapotea, na uzima wa milele ni kwa ajili yako. Popote unaponisikiliza, nakwambia labda umechanganyikiwa, huna mwelekeo, hujui hata kama kutakusha kesho, nakwambia hutapotea. Mwamini Yesu jioni ya leo. Kimbilia Yesu jioni ya leo. Yeye anao uzima. Bwana asifiwe. Kila mwaminie hatapotea. Bwana asifiwe. Hatapotea. Nataka nikwambie Yesu ameleta majibu. Dunia imeharibiwa na shetani, na ndicho kitu kilichotuleta hapa, kumtandika shetani. Ole wa wachawi popote pale walipo, ole wa waganga wa kienyeji. Tangazo, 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 tangazo. Wachawi wote mnakaribishwa kwenye mkutano huu. Wale waganga wa kienyeji tumeingia Muheza. Wale wanaochukua nyota za watu karibuni hapa. Mechi ndiyo imeanza. Haleluya! Hey, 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 hey. Hey, hey. Kama una mganga wako anakupaga tunguli za biashara, mwambie kimenuka. Haleluya!
Yo. Mbona nasikia moto, nasikia fire, nasikia fire. Tusiwacheleweshe. Hawa sio wa kuwachelewesha Bwana. Wametesa sana watu, wameonea watu. Unafanya biashara haziendi, nakwambia unajaribu hiki na kila hakiendi, kumbe kuna watu fulani mahali wanatumia tunguli, wanatumia majini. Nyinyi mnatumia majini, sisi tunatumia malaika. Tuone mechi sasa. Haya, haleluya. Hey, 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 hey. Hey, majini wapo, si wapo jamani? Wao wanatumia nguvu za giza. Eti usione biashara yangu haiendi kwa sababu wanatumia nguvu za giza. Sisi tunatumia nguvu za nuru sasa. Haleluya! Wenye nguvu za nuru wanyoshe mikono. Wewe tangu lini giza likashinda nuru? Eti tunawasha barubu inagoma eti haiwaki kwa sababu giza limegoma kutoka. Wewe sikia, nuru ikibisha hodi giza linasepa. Haleluya, haleluya. Nakwambia nuru imekuja Muheza, nuru imekuja Muheza. Kuna watu biashara zao zitakoma sasa. Kuna watu mambo yao yamekwisha kuharibika. Nakwambia kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, nakwambia hili wiki ni mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kama wapo wanakunyonga nyonga usiku, wanakukandamiza kandamiza, waambie wamekuja wenyewe sasa. Tuwaone kwenye anga, tunawashughulikia sasa hivi. Hebu twende Zaburi 149. Anasema kazi iliyotuleta hapa, kazi iliyotuleta hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mstari wa 5, Zaburi 149 mstari wa 5 anasema wataua na waushangilie utukufu wake, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Sema upanga mkali ninao hapa. Pasha, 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 pasha. Noa huo upanga mkali mkononi mwako, tunaenda kuutumia sasa hivi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Uko tayari? Hebu nyosha mkono namna hii, namna hii, namna hii. Haleluya. Ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Tunafanya kisasi. Si Mungu anatupenda? Shetani kanyanyasa sana. Tunakimbilia kwa Yesu sasa. Tunafanya kisasi. Wametesa sana maisha ya watu. Anasema wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Unajua hawa watu wanaokutesa, wanaokushikilia, wanaokuonea, wana wakuu wao. Bwana asifiwe. Wana wakuu wao. Hao ndio tunaanza nao leo. Funga kule wanakochukulia nguvu. Hivi bahari iko karibu karibu hapa. Anaona upepo mwanana. Nakwambia tunawafunga. Wengine wanachukulia nguvu zao baharini, wengine wanachukulia kwenye nyota, wengine wanachukulia kwenye mwezi, wengine kwenye jua, wengine kwenye ardhi. Nakwambia sisi tunachukulia mbinguni. Haleluya. Kitaeleweka hapa. Tutavunja vunja kazi zote za adui. Watu wamtukuze Mungu, wakae kwa raha. Anasema kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya. Patakatifu msifuni katika anga la uweza wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio Injili. Simama kwa miguu yako. Wanashangaa. Sasa hivi tunaenda kuwafunga minyororo. Tunakwenda kufunga minyororo hao wafalme na wakuu wa anga. Nimekwambia wanapatia wapi nguvu? Kwenye mwezi, kwenye nyota, kwenye jua, kwenye ardhi, kwenye bahari. Leo maeneo yote yanakamatwa. Yeyote ambaye amepata uchawi wake kutoka kwenye jua, kwenye nyota, Mwezi, kwenye ardhi, popote pale ulipochukulia. Nasema uende Bagamoyo, uende Sumbawanga, kote kote, hata kama wewe ni Freemason umetoka Marekani, nakwambia leo vyote tunavishughulikia hapa. Haleluya, haleluya. Tangazo, waleteni wagonjwa, walioonewa, walioteswa na shetani, wale ambao ibilisi amewaumiza, wamekamata biashara yako, wametamka maneno ya laana, hujui uende wapi. Tumekuja. Nasema hilo ndilo lililotuleta mahali hapa. Haleluya. Moyo wangu usilie tena. Unaye Mungu mkuu sana. Natamani watu waongee haya maneno, alafu tuamshe fire mahali hapa. Tukamate hawa wakuu kwanza, tuwashughulikie. Hakuna mchawi kuruka anga hapa la Tanga. Tukiwa Muheza tumekamata Tanga yote. Haleluya, haleluya. Maana kule wanasemaga majini nenda baharini. Naona huku tumeyafuata sasa, na baharini hayatakaa, tunashughulikia. Mnateseka sana kwa sababu kule bara tunasema nenda baharini. Kwa hiyo unakuta naangukia mengine Muheza. Sasa tumeyafuata huku nako, tunayashughulikia yote. Choma, haribu, bomoa. Haleluya. Relax mbele za Bwana. Nakwambia Mungu anakupenda. Laiti ungelijua upendo alio nao Mungu kwa ajili yako. Laiti ungelijua upendo alio nao Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Moyo wangu, inua tu mikono yako. Wewe ulionewa, wewe uliofadhaika, wewe uliyeteswa, Uambie huo moyo, moyo uliokata tamaa. Hey. Yes Lord. Uambie moyo unaye Baba. Yes Lord.